Haya, kwa kwanza bwana, leo tuko na mmoja kati ya wasanii wa Singeli kutokea Tanzania, anaitwa Balaa MC.
Unaona loko
Tunajivunia vya nyumbani. Alafu unajua kwamba muziki ndo I mean Singeli, speaking of Singeli ndo moja kati ya muziki ambao unautambulisha Utanzania.
kweli? Eh. Ni kweli.
Kwa sababu ndo ni sound yetu.
Kwani nikisema loko nakosea? Si ndo loko?
Sasa wewe loko unavyoichukulia ni loko yani, Mambele sio kwenu.
No, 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 I can't do that.
Don't do that. Don't do that. Okay, tuko na Balaa MC, achana na huyu bibie. Tuko na Balaa MC. Of course bana, tupo katika msimu wa kujisajili na tuzo za muziki Tanzania TMA, Tanzania Music Awards, si ndio eh?
Okay. Ah, yeah. Mm-hmm. Mm,
Na tayari daftari limeshafunguliwa watu kujisajili, kuwasilisha kazi zao ambazo wanataka ziingie kwenye kinyang'anyiro ama kwenye nomination tofauti tofauti na vitu kama hivyo.
mm, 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 mm,
Sasa kwa upande wa MC Balaa ndugu yetu tayari ana taarifa hilo jambo, na kama ana taarifa amejisajili, amewasilisha kazi ambayo anataka ingie kwenye kinyang'anyiro.
mm. Amejisajili. Okay. Mm.
Yes.
Kabisa. Mimi kwenye kipengele cha tuzo bado sijajisajili, lakini ndo nafanya taratibu hizo, nitajisajili kwa sababu ni wajibu wangu na ni kwa sababu ni wajibu wangu ya kwa lazima nijisajili kabisa ya.
Bana, 26 page ndo album, si ndio?
No, Sauti ya Kitaa.
Na Sauti ya Kitaa, okay.
Sauti ya Kipaji ilikuwa ni albamu yangu ya mara kwanza, sasa hivi ni Sauti ya Kitaa.
Sauti ya Kitaa kuna ngoma nyingi 12. Utaratibu wa kuanza kutoa video utakuwaje mzee wangu? Baada ya hii sasa nimeacha, utaratibu wa kutoa video utakuwaje?
Sasa utaratibu wa video tayari tumeshauanza, na kwa sababu video nyingi sana plani ni nikashutie nje na hapa Dar, kwa sababu video nyingi sana nimefanya hapa Dar, Dar es Salaam nimefanya video nyingi sana. Kwa hiyo lazima tubadilishe mazingira, tubadilishe location tunazo sana ndani ya nchi yetu. Kwa watu tuendelee kusubiri, na kama hivi unaona tumeanza na baadhi chache sana na tumeshoot tu kama hivi. Nimeachia video ya kwanza, niachia kwenye albamu yangu ni Subla release, niliachia tu release, na ya pili ndio hii hapa nimeacha, lakini zipo zaidi na zaidi na zaidi, tuendelee tu kusubiri.
Bwana, moja kati ya tukio ambalo limetrend sana, speaking of MC Balaa, ni kuonekana akiwa amelewa chakari.
Okay. Mm.
Tumekutana na hiyo clip kwenye mitandao, Juma Lokole nimeona ameposti.
Pombe, sigara.
Bongo Trending habari ameiposti akiwa yuko kwenye mtaro anabebwa, ni kama vile amelewa, si umeelewa?
Mhm.
Sasa lengo hasa lilikuwa nini?
Kama vile amelewa au amelewa?
Kwa sababu amelewa, yani inaonekana kama amelewa. Hatuna uhakika.
Si alikuwa na kipensi
Wewe mtu akiwa ukiona tukio kwenye simu mtu kama vile amelewa, utajua kama amelewa au hajalewa, kwa sababu kuna watu wanaigiza.
Mm.
Si umeelewa?
Maana ile ilikuwa
So tukatamani kufahamu lengo hasa lilikuwa ni nini, kwa sababu ilitushtua kidogo. Jamani, MC Balaa tena ameingia kwenye pombe.
kwani ilikuwa hanywi?
Kwa mujibu wake anasema yeye hanywi pombe. Sasa
Plan ilikuwa tu ni kuwapa attention mashabiki. Ilikuwa tu ni kuwapa attention mashabiki kwa ujio wa video yangu ambayo tayari nimeshaiachia, nimeachia leo asubuhi. Yeah. Na ilikuwa tunawapa attention, unajua watu wakae sawa, wakae tayari mkao wa kutazama zaidi. Kwa hiyo nashukuru Mungu hata maitikio yalikuwa makubwa, lakini japokuwa wengi walijua kweli nimelewa na nini. Na hata ukiangalia mimi sinaga skendo hizo. Na hata mbali na skendo hizo mimi situmii pombe, yani mimi sinywi pombe.
kabisa.
Sinywi pombe kabisa. Natumia vitu vingi starehe tu zingine zingine, lakini pombe situmii kabisa.
Okay, sawa. Lengo lilikuwa ni nini pia kuachia ngoma ya Nimeacha? Kwa sababu ni binafsi naona kama ni elimu fulani hivi bwana, kwamba mitungi sio pua nini na nini na vitu vingine kama hivyo. Imekuwa tofauti kidogo. Sasa hivi imekuwa ni elimu, sio tu singeli kucheza kurukaruka, imekuwa ni elimu. Tuliwaza nini?
Hiyo ni unajua ile ngoma ni moja ya ngoma ambazo nimeachia albamu yangu. Unajua nimeachia albamu ina ngoma 12, kwa hiyo ile ni ngoma moja hapo, ile ni track namba 2 kama sikosei kwenye albamu yangu. Kwa hiyo na hata ukisikiza albamu yangu ile nimefanya mabadiliko fulani, yani mapinduzi, kwa sababu mapinduzi yamefanywa mengi sana, watu wamefanya mapinduzi mengi sana mpaka leo hii muziki wetu wa Singeli kufikia hapa, lakini mapinduzi niliyofanya mimi sasa ni ndani ya ule muziki sasa. Kuchambua muziki, watu waelewe muziki wetu, waelewe kinaimbwa nini, unajua hivyo. Na ndio maana ukisikiliza albamu yangu ile nyimbo nyingi sana mule zina jumbe, yani zimeeleweka, zimesimama. Hivyo.